Wilaya ya Handeni Albert Msando ameiongoza kamati ya ulinzi na usalama wilayani humo katika kufanya msako wa kushtukiza na kufanikiwa kukamata pembe za ndovu zenye uzito wa zaidi ya kilo 120 pamoja na bunduki aina ya gobole mbili na risasi zilizotengenezwa kienyeji katika msako huo maalum wa kupambana na kudhibiti uhalifu wilayani humo. Akizungumza na Tanga Television, Msando amesema wote waliohusika na usafirishaji wa pembe za ndovu kinyume cha taratibu watakamatwa na kufikishwa mahakamani.
Sasa tumewakamata watuhumiwa wawili ambao ndio wahusika waliokamatwa na meno haya ya tembo. Kama mnavyoona ni meno makubwa kabisa, kama ili moja lina takriban kilo zaidi ya 40 na mengine haya madogo ambayo tumewakuta nayo, na sasa hivi tunaendelea kuwasaka wengine ambao wanajihusisha na uhalifu huu wa mali asili zetu. Kwa hiyo niwapongeze sana jeshi la polisi, nimpongeze OCD, nimpongeze OCCID na timu yao yote wilaya ya Handeni kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Na hawa tuwahakikishie umma wa Tanzania, ni lazima tuhakikishe kwamba tunawafikisha kwenye vyombo vya sheria na lazima sheria ichukue mkondo wake. Hakuna kitu chochote kitakachofanyika hapa katikati kwamba hawa wachomoke kwenye mkono wa sheria. Tutafanya upelelezi mzuri kabisa na kwa haraka tuwafikishe mahakamani na sheria ichukue mkondo wake.
Msando ametoa rai kwa wananchi kushirikiana na jeshi la polisi katika kufichua uhalifu na wahalifu.
Mwisho ni waombe wananchi wote wa wilaya ya Handeni na Watanzania kwa ujumla kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa sahihi na kwa wakati kwa watu wote ambao wanafanya shughuli za uhalifu katika maeneo yao.
Pamela Chaula, Tanga TV Online.